An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, inna Allaha ta'ala tayyib, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini yale aliyoamrisha mitume. Faqala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu minat tayyibat, kuleni katika vizuri, wa amalu swaliha, na mfanye matendo mazuri. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu minat tayyibat, kuleni katika vizuri, ma razaqnakum, ndivyo waruzuku. Thumma dhakara rajul, kisha akamtaja mtu, yutilu safar, anayerefusha safari, ashghatha akhbar, nywele zake zenye mavumbi, yamuddu ila samaa, yamuddu yadaihi ila samaa, akinyoosha mikono yake mawinguni, ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haram, na chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haram, na kivazi chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amekulia katika haramu. Fa anna yustajabu lahu, basi vipi Mwenyezi Mungu ataikubali dua yake mtu huyo? Rawahu Muslim, hadithi